Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na mtu mzima Harmonize Konde Boy. Ni kwamba tunafahamu kabisa bwana Harmonize sasa hivi yuko Marekani, na pia vile vile tunafahamu ni situation ambayo yuko nayo kwa muda mrefu kidogo, kwamba Harmonize bwana yuko single for a while now. Namaanisha kwamba ni yuko single kwa muda mrefu kidogo, lakini tunajua tena maisha yakiwa ukiwa uko single basi moja kwa moja unakuwa huna budi kula migawani, kula zile fast food, kula vile vyakula fulani hivi vya kufungwa, au option nyingine ni lazima Mnyamwezi ujipikie mwenyewe. So hicho ndo kitu ambacho anapambana nacho Harmonize, japokuwa yuko nchi za nje, lakini sometimes anamiss chakula cha nyumbani, hivyo basi inabidi ajipikie mwenyewe. Na leo bwana ni kwamba leo hii asubuhi moja kati ya clip ambazo zimesambaa sana mitandaoni ni clip ambayo inamuonyesha Harmonize Konde Boy akiwa anajisongea ugali. Yuko Marekani of course, lakini still Mnyamwezi anapenda kula msosi fulani hivi wa nyumbani, hivyo basi imebidi asonge ugali, na of course amefanya hivyo, na ni kitu ambacho kiukweli kimefurahisha watu wengi sana, na unajua kabisa kwamba Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao ni wacheshi sana, na amefanya vituko fulani hivi ambavyo vimewafanya watu wacheke, na hiyo video bwana imefanya iwe popular sana, nimekuwa ni moja kati ya video ambazo zimeenda viral sana siku hii ya leo asubuhi, hususan ukipita huko Instagram ni kwamba ni video ambayo unaikuta almost katika kila page, kila mtu ameiposti. So ni video ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa kitumbo wazi na kofia fulani hivi ya combat akiwa anasonga ugali, lakini wakati anasonga ugali ule kuna maneno alikuwa anayazungumza, nitakuwekea hapa uyasikie, lakini in short ni kwamba alikuwa anampa shout out mmoja kati ya mapresenter ambao wanafanya kazi pale East Africa Television, Mnyamwezi fulani hivi wa town ambaye anakwenda kwa jina la Billy Sepenga. Ni jamaa fulani hivi alikuwa chawa zamani wa matajiri, lakini siku hizi bwana ameamua awe msanii, awe presenter fulani hivi ambaye mwenye heshima zake hapa Bongo, anafanya kipindi cha Friday Night Live Ijumaa pale East Africa Television. So ni mtu ambaye huaga wakina Harmonize au wasanii wengi sana wakienda pale huaga anawapokea vizuri. Ni jamaa ambaye ana vibe, ana hype pale, anafanya kipindi kinakuwa kizuri kiukweli. So Billy Sepenga bwana amepewa shout out na Harmonize kipindi anasonga huo ugali, akamwambia bwana Billy Sepenga, kitu laini kama kimewekwa Blue Band, and then baada ya hapo akasema hii ni Shishi Food 2. Pia vile vile nadhani amempa shout out pia Shilole, mmoja kati ya wanawake ambao wanapambana kutafuta pesa town. Ni Shilole mfanyabiashara mmoja hivi wa Kinyamwezi kutoka Igunga. So ni kwamba baada ya hayo yote akaonyesha pia akiwa anakula, akasema kwamba kitu kishatoka. Sasa wakati anakula pale alikuwa anakula ugali na pale mezani kulikuwa kuna madolari. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana leo bwana Harmonize kuweka dola mia mia nyingi sana mezani, na hiyo ndio meza ambayo ameitumia kulia ugali huo. So ni kitu ambacho kimetrend sana kiukweli. Yani ni moja kati ya story ambazo zimemake headline kwa siku hii ya leo. Sasa nataka hapo umsikie Harmonize mwenyewe. Nadhani hapo pia video unaiona, lakini nataka pia umsikie hapa Harmonize akiwa anaongea maneno hayo, and then baada ya hapo utasoma baadhi ya caption ambazo zimeandikwa katika page maarufu hapa Bongo, na pia vile vile utasoma baadhi ya maoni ya watu tofauti tofauti kuhusiana na hiyo situation kiundani zaidi.
Oya Billy Sepenga, kitu mtokoto baba, mtokoto, kitu laini kama kimewekwa blue band. Maisha magumu, hela ngumu, mziki mgumu na ugali na uwi mgumu. Ah. Sio mbaya, Shishi Food namba 2. Nimetoka baba.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea bwana. Harmonize Konde Boy alikuwa akifanya hayo, na ni mtu ambaye kiukweli kabisa tunaona kwamba ni mtu ambaye ana vituko sana.
Oya Billy Sepenga, kitu mtokoto baba, mtokoto, kitu laini kama kimewekwa blue band. Maisha magumu, hela ngumu, mziki mgumu na ugali na uwi mgumu. Ah. Sio mbaya, Shishi Food namba 2.
Yeah, so Karima Story bwana amepost hiyo, alafu akasema kwamba bwana ila bodi ya Harmonize njoo. Ameandika kwamba bwana Harmonize njoo, hili la mziki mgumu ni dongo la mtu, achia ngoma baba, kumepoa. Konde anaishi maisha ya kidoni, pesa kila mahali, alafu akacheka sana. So hicho ndo kitu ambacho ameandika Karima Story. Lakini ukipita bwana katika comment section ni kwamba watu wengi sana of course wamekuja wameweka maoni yao kuhusiana na hiyo video ambayo imesambaa leo hii asubuhi ya Harmonize. Kuna jamaa hapa anaitwa Malik ameandika kwamba Malik Omar TZ amesema kwamba bwana aisee, Harmonize unanikosha sana. Yaani huyu msela anakera hadi basi. Kama humpendi teacher bila shaka itakukosti. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Amir Masuku 22 anasema kwamba bwana ugali anapika ugali unapikwa kwenye flampeni, alafu akacheka sana. Yeah, of course moja kati ya vitu ambavyo vimeshangaza sana watu ni kwamba bwana Harmonize alikuwa anasonga ugali kwenye flampeni. Ukiachana hilo pia vile vile kuna jamaa hapa anaitwa K Perfect 56 amesema kwamba bwana mwana anasonga ugali kwenye flampeni. Hapa tumepigwa wanangu. Kuna jamaa mwingine hapa anaitwa Wema Advocate amesema kwamba huu ugali mbona umechambuka kama shea butter, utakuwa mbichi huu, afu akasema hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Simon Paul 5 amesema kwamba bwana si huyu ndo alisema kwamba atulingishi mahela mtaani kuna dhiki. Kuna jamaa mwingine amesema bwana mwili kama kiroba cha ngoja tuishie hapo maana ametukana huko mbele. Kuna mtu mwingine amesema bwana ila si alisema kwamba alingishi hela huyu. Kuna mtu mwingine anasema bwana ale ugali sana ili apate nguvu ya kwenda kupiga show kwenye ukumbi wa Exit. Kuna jamaa mwingine anasema kwamba Duli Memes huyu amesema bwana kama unapenda huyu amekuja kujitangaza biashara. Kuna jamaa mwingine hapa anaitwa Faitimo Beto amesema kwamba ila ugali umechambuka huo utakuwa mbichi walai. Comment nyingine ni hii hapa ya huyu jamaa mwingine anasema bwana inakuwaje sasa huyu jamaa anasongea ugali kwenye flampeni. Kuna hapa anaitwa Neema Jafari amesema kwamba ndo muonage sasa ndo muoage mtapika mpaka lini? Alafu akacheka sana. Kuna mtu mwingine amesema bwana hapo kwenye ugali na wewe pia itabidi uwe mgumu, nimecheka sana. Kuna mtu mwingine anasema bwana si huyu ndo alisema kwamba alingishi hela mtaani kuna dhiki, wanaitwa Havana 218. Kuna mwingine anasema kwamba bwana bodi kama furushi, huyo Rose the Boss amesema hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Yatima TZ amekuja akaandika tu kwamba anauza figo. So comment zimekuwa ni nyingi na kila mtu of course amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na hii situation ambayo imehappen au kitu ambacho amekifanya leo Harmonize ambacho kimetrend sana huko mitandaoni. Obviously ni moja kati ya vitu ambavyo nahisi vitazungumziwa sana. Na kama ulivyoona hapo watu wameweka maoni yao. Sasa na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu weka na wewe maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi kila wakati tunapoposti update mpya katika channel hii. The set your boy